Makofi na kujipongeza sana. Wengi wenu niliwaona mwaka 2020 tulipokuwa na Mheshimiwa Lissu, tumezunguka nchi nzima. Niliwaona, ninawakumbuka. Kila jimbo nililopita nikiwaona na heka heka zenu, jinsi ambavyo bado hamjakata tamaa. Nasema tu Mungu ana watu. Yaani kati ya watu wengi na ninyi bado mmeamua na kwamba mtaendelea na vita hivi. Sasa tumeitana na ninashukuru mmeitika, mmekuja kwa nia njema na moyo wa ujasiri na uthubutu kabisa kwamba tuje tuzungumze. Kwa tumeitana ili kuja kuzungumza, ninyi mkiwa watu wa muhimu sana katika harakati na kazi ya shughuli ya siasa tunayoifanya. Ninyi mmepeperusha bendera kwa awamu tofauti tofauti, mmeshiriki katika siasa na struggle hizi, na hivyo ninyi ni watu wa muhimu sana katika shughuli zetu na kazi za siasa na program za chama tunazozifanya. Kwa hivyo kwa spirit ya leaving no one behind, kwa falsafa ya kwamba asiachwe mtu nyuma, tumeitana ili tuje tuzungumze, tueleweshane, ili vita hivi tuvipigane kwa usahihi, tuweze kushinda vita tunavyovipigana. Kwa hivyo the spirit of leaving no one behind ndio ambayo imetuongoza na kuona kwamba kuna haja ya kuitana. Kwa hivyo tumeitana ili kuja kuelimishana, ili tusitembee tu na watu kama misukule yanayokwenda tu, haelewi mambo yanavyokwenda. Lazima tueleweshane, ili tunaposema kwamba tunakwenda uelekeo huu, basi isiwe tunatembea na misukule, tuwe natembea na watu ambao wanaelewa kwa nini tunakwenda kwa namna hii. Kwa hiyo tumeitana kuelimishana, tumeitana kuimarishana. Lazima tujengane. Kama kuna mmoja wetu haelewi, basi lazima tumsaidie aelewe, kwa sababu kama haelewi atatukwaza, au kama hataki kuelewa atakuwa sababu la teso na kwazo kwetu. Kwa lazima tueleweshane, lazima tuimarishane. Tunapoimarishana inatupa nguvu. Kuna uwezekano mmoja wetu amejeruhiwa sana, akikumbuka gharama alizozitumia kwenye chaguzi, muda aliyoutumia. Ninyi ni watiania, mmeshiriki sana kuwajenga na kuchagua serikali za mitaa. Kuna uwezekano umekwazika, umeumizwa, umefanyiwa mambo, moyo umeshuka. Kwa hiyo tumeitana kuimarishana ili tusichoke, tuendelee mbele katika vita hii ya kudai mabadiliko katika taifa letu. Lakini tumeitana kuambiana kwamba tunahitajiana. Tunahitajiana, tunahitaji kila mtu. Kwa hiyo usijione wewe ni garasha na mtu asikufanye wewe garasha. Usikubali mtu akufanye wewe garasha garasha tu, unaendeshwa endeshwa tu. Tunahitajiana wote, na sisi kama viongozi wakuu tunawahitaji, maana tunaamini kwamba tunahitajiana wote katika vita hivi. Kwa hivyo kama tunahitajiana, ni lazima tutembee pamoja, na ni lazima katika mwendo huu ni lazima tuelewane. Na kama katikati yetu kuna mtu amegoma kabisa katika jitihada hizi zote za leaving no one behind, tuimarishane, tujengane, tutiane nguvu. Alafu katikati yetu kuna mtu hataki kabisa jambo hili, basi hii hapa tutakubali kwamba sasa huyu ni deadwood, hafai kwa mbao wala kwa kuni. Huyo sasa, huyo tutasema hapana, hatuwezi kutembea. Lakini falsafa yetu ni kwamba tunahitajiana na hakuna mtu atakayeachwa nyuma. Ninaomba wapiganaji wenzangu, hilo liingie ndani ya mioyo yenu. Kwa hivyo tutakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza mambo, kueleweshana, kuimarishana, kujengana, kuuliza maswali, kufafanua mambo, ili tuimarishe zile nia zetu kwamba hii vita sasa tunapigana kwa mbinu hii, ili tusije tukajikuta tunafanya kazi ya siasa yenye kupoteza wakati, isiyo na matokeo, tunaendelea kuzeeka na kupoteza muda, alafu kuna Wagalatia wachache wanatufanya tunateseka hapa. Kwa hivyo niwape utulivu wa roho na akili na moyo kwamba tumekuja kuzungumza. Hichi ni kikao cha kushauriana, cha kuzungumza. Ninyi mtasema, viongozi wakuu watazungumza, tutapeana mbinu. Kwa hiyo kama umekuja umejiandaa na jambo fulani hapa, tumekuja kuzungumza hapa kwa polepole tu. Ya polepole atasema polepole, ya sauti nzito atasema sauti nzito, ya kukemewa yatakemewa. Kwa kila jambo litakuwa attended kwa jinsi linavyostahili. Lakini the basic line ni hivi: tumekuja kuzungumza na ninyi wapiganaji ili tujue hii vita tunaipiganaje. Karibuni, jisikieni kwamba mpo kwenye ofisi ya chama chenu. Hii ni ofisi ya umma. Kwa Hiyo mrelax kabisa, msio na tension yoyote, everything is gonna be alright. Sawa sawa jamani. Naomba mniruhusu sasa niweze kuwatambulisha na kuwapa nafasi viongozi wakuu kwa ajili ya kuzungumza nanyi kwa kifupi tu ili tuweze kwenda kwenye kile ambacho kimetuleta. Nirudie tena, ninafurahi kuwaona wote kutoka kanda zote, kanda ya Nyasa. Kwa nilivyoangalia kanda ya Nyasa mmekuwa wengi sana. Kwa China ninakuona, Mzee Sosopi nakuona, na wengine wote ninawaona na watambua. Jenerali Kaduma ninatambua uwepo wako, Governor mstaafu natambua uwepo wako, karibu sana. Naomba niruhusu sasa niweze kumtambulisha na kumleta aweze kuzungumza kwa kifupi tu naibu katibu mkuu wa chama chetu Zanzibar, wakili.